Mbeya na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini, Songwe, Rukwa, Katavi, Njombe na Iringa, ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo hazijatumika ipasavyo ili kuchangia zaidi katika uchumi wa nchi yetu. Fursa hizo ni pamoja na ardhi nzuri ifaayo kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, hali ya hewa nzuri pamoja na vivutio vingi vya utalii. Waandishi wa habari pamoja na vyombo vyenu mna nafasi ya kuziibua fursa hizo kwa kuzitangaza ili kuwavutia wawekezaji na watalii kufika katika mikoa hii na kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Kwa mfano, nyanda za juu kusini zina vivutio vingi vya utalii kama mbuga za taifa za Kitulo, Ruaha na Katavi ambazo hazipati wageni wengi wa ndani na nje ya nchi, pengine kwa sababu hazitangazwi ya kutosha. Hali ya hewa katika nyanda za juu kusini inaruhusu kilimo cha mboga mboga na matunda kwa soko la ndani na la nje. Kwa sasa nyanda hii imejaliwa kuwa na uwanja wa ndege mkubwa ambao unaweza kutumika kwa ajili ya kusafirisha mazao hayo kwenda nje ya mikoa hii na hivyo kuwaongezea wananchi kipato. Natoa wito kwa waandishi wa habari kutumia taaluma yenu kuhimiza wananchi kujishughulisha na kilimo cha mazao hayo na mengine kwa wingi ili kunufaika na fursa za masoko zilizopo.
Mwe kama daraja ambalo litapeleka taarifa sahihi na kwa minajili ile ya Benki Kuu ambayo inapenda ifike kwa jamii, kwa sababu usipopeleka taarifa sahihi tutapotosha umma wa Watanzania, na wao wanaitegemea taasisi yetu ambayo ni Benki Kuu iweze kuwapelekea taarifa sahihi kupitia kwenu nyinyi waandishi. Kwa hiyo nia yetu ya kuwa nanyi hapa, mbali ya kujenga mahusiano ya karibu na nyinyi wanahabari, tunataka pia muweze kutambua terminology mbalimbali ambazo zinatumika katika masuala ya uchumi, fedha na biashara, ili mnapoandika taarifa zenu muwe na taarifa sahihi. Kumbe tunaposema kusimamia mifumo ya malipo, Benki Kuu inahusika kiasi fulani. Tunaposema kusimamia mabenki na taasisi za fedha, Benki Kuu inahusika kwa upande huo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kushirikiana na nyie kukaa hapa hizi siku 5 kuweza kujengeana uwezo, ili mkitoka hapa sasa na nyie muwe wabobezi wale masuala ya uchumi na biashara na fedha, na mnapoandika taarifa zenu au mnapotangaza, mtangaze kitu kilicho sahihi ili kutoleta mtafaruku kwa jamii.
Kwa hotuba nzuri kama hii kidogo inatufungua sisi wanahabari, na kwa kutambua kwamba iko ofisi ya uhusiano tunaweza tukapata chochote tunachokihitaji huko. Kweli tunashukuru na tunafarijika sana kwa hotuba hii. Lakini pia tunashukuru kwamba hotuba hii inagusia fursa ambazo ziko katika mkoa wetu wa Mbeya ambazo kwa kweli ni nyingi, ni nyingi sana kama ulivyozielezea hapa, na sisi kama wanahabari tunazichukua na kuzitangaza kwa nguvu zote ili pengine ziweze kuwanufaisha wananchi wa mkoa wetu, wa kanda yetu, lakini hata taifa letu.
Tuwezesha kujua majukumu makubwa ya Benki Kuu ya Tanzania kama swala la kuandaa na kutekeleza sera ya fedha ambayo inasimamia mifumuko ya bei. Tulikuwa tunaandika sana story kuhusiana na mifumuko ya bei, lakini tulikuwa tufiki Benki Kuu, ila baadaye tukaja tukajua, na tukiweza kufuatilia zile sera tunakuwa tunapata uelewa zaidi. Kwa hiyo ni semina ambayo naweza kusema imetufungua sana na imetuwezesha sana, na hata Benki Kuu wenyewe watakuwa mashahidi wakiangalia kuanzia walivyoanza kutoa semina mpaka sasa, habari zetu zimekuwa ni zenye kujitosheleza na zinakuwa na right sources ambao wanatoa tathmini ambazo zinaendana na habari yenyewe.